Ni time preview ya Tuesday. Tuna choose kukupa kile kitu kizuri, tuna choose kukupa kile kitu unachotaka wewe na sio sisi tunataka. Kwani unachokitaka unaweza kukipata bila mashaka. Na leo ni tarehe 3 mwezi wa 10 2023. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo. Before tujaendelea na zile birthday za celebrity mbalimbali pamoja na yale matukio yaliyotokea way back, ni kuambie tu ule mchongo ambao unaendelea hivi sasa wa mbio za Arusha Night Run msimu wa 4, na kukumbusha tu lipa namba utalipia kupitia Vodacom kupitia 59 35 18 5. Narudia 59 35 18 5, na jina litakuja Arusha Night Run. Kwa shilingi 35,000 tu utapata package yako nzuri kabisa ya t-shirt, begi, supu na vitafunwa, maji na vinginevyo. Nikwambie tu ni usiku wa Mbalamwezi, mbio na bata. Tuachane nao mchongo, tuendelee na birthday za celebrity mbalimbali pamoja na matukio yaliyotokea way back. Mwaka 1973 amezaliwa Lena Catherine Headey almaarufu kama Lena Headey kutoka Uingereza. Ni mwigizaji, amepokea tuzo 5. Miongoni mwa movie zake ni The Contractor ya mwaka 2007, The Broken ya mwaka 2008, Gunpowder Milkshake ya mwaka 2021, Game of Thrones, Merlin na nyingine nyingi. Mwaka 1981 amezaliwa Zlatan Ibrahimovic kutoka Sweden, ni mchezaji wa mpira. Amecheza katika timu mbalimbali. Miongoni mwa timu alizocheza ni Malmö B, FBK Balkan, Malmö FF, Ajax, Juventus, Barcelona, Inter Milan, AC Milan, Paris Saint-Germain, Manchester United, Los Angeles Galaxy, AC Milan kwa sasa ndo yupo. Mwaka 1983 amezaliwa Tessa Lynn Thompson almaarufu kama Tessa Thompson kutoka California, Marekani. Ni mwigizaji na mwanamuziki, amepokea tuzo 8. Miongoni mwa movie zake ni Creed ya kwanza, ya pili na ya tatu, Avengers Endgame ya mwaka 2019, Men in Black International ya mwaka 2019, Thor Love and Thunder ya mwaka 2022 na nyingine nyingi. Mwaka 1988 amezaliwa Rakim Athelston Mayers aka ASP Rock kutoka New York, Marekani. Ni mwigizaji, mwanamuziki, rapper, mtunzi wa nyimbo, producer na director pamoja na modo. Amepokea tuzo 5. Ni mpenzi wa mwanamuziki Rihanna na wana watoto wawili. Miongoni mwa ngoma zake ni Fashion Killer, DMB, Riot na nyingine nyingi. Mwaka 1991 amezaliwa Rajab Abdul Kahal aka Harmonize Konde Boy kutoka Mtwara, Tanzania. Ni mwanamuziki na mtunzi wa nyimbo, amepokea tuzo 3. Ni CEO wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang. Ana album 3. Albamu yake ya kwanza ilitoka mwaka 2020 inaitwa Afro East, na albamu yake ya pili inaitwa High School ilitoka mwaka 2021. Made for Us ni albamu yake ya tatu ilitoka mwaka 2022, na alisajiliwa Wasafi mwaka 2015 na aliondoka katika lebo ya WCB mwaka 2019. Miongoni mwa ngoma zake ni Tena, Single Again, Best Friend, Wote na nyingine nyingi. Mwaka 1932 nchi ya Iraq ilipata uhuru kutoka kwa Waingereza. Walitawaliwa na Waingereza ndani ya miaka 12, na Mfalme Faisal wa kwanza alikuwa kiongozi wao kabla ya kupata uhuru na baada ya kupata uhuru. Mfalme Faisal wa kwanza, jina halisi anaitwa Faisal bin Ali Hussein bin Ali Al-Hashim wa kwanza, alizaliwa mwaka 1885 na alikaa madarakani mwaka 1921 hadi mwaka 1933. Alifariki mwaka 1933. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama RUN Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama RUN Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha 23 on Instagram Zasha 23, TikTok Zasha _23.